Kundi la magavana saba la wanawake maarufu G7 kilikongamana katika uwanja wa Kenyatta mjini Machakos kuwaleta pamoja wanawake wapatao 10,000 wenye ndoto za uongozi. Lengo lao kuu ni kuhakikisha wanawake zaidi wanachaguliwa katika nafasi za uongozi na kuwa na sauti katika maamuzi muhimu. Ruth Mutinda anaarifu zaidi.
Katika harakati zao za kuleta mabadiliko, kundi la wanawake la magavana saba maarufu G7 walifika mjini Machakos wakiongozwa na ari ya kubadilisha jamii kiuchumi. Ajenda kuu ikiwa kuwafikia vijana, walemavu na wanawake kwa ujumla kupitia programu za mafunzo ya uongozi na ufadhili, pamoja na kuwashawishi wanawake wengi zaidi kujitosa kwenye siasa.
We have gradually moved from promise to implementation. My philosophy of chakula mezani, pesa mfukoni, leu mezani, pesa mfukoni, which is anchored on the three pillars: food security, socio-economic empowerment, infrastructure, holistically encompasses the priority needs of the Machakos County residents.
The Council of Governors has developed the G7 strategy. We say G7 to G24. Its primary goal is to ensure the successful re-election, smooth transition, and increased political participation and representation of women in decision-making.
Ziara ya Machakos iliangazia miradi mikubwa kama hospitali ya Athi River Level 4, mradi wa New Machakos City utakaokuwa na hospitali ya kisasa yenye vitanda 600 na kituo cha huduma kwa waathiriwa wa dhuluma za kijinsia.
Na kuna program moja nataka niombe nichukue kutoka Machakos niende niifanye Nakuru, na hiyo ni Machakos Youth Service. Hiyo iko sawa sana. And I think with that, nyinyi maGen Z na vijana wa hapo Machakos mtasema mama amewaangalia.
Tumeona kwamba wamama wakiwa kwa uongozi mambo inaenda shwari. Mama akiongoza mambo itakuwa sawa. And we want to make a difference as the women governors so that more women may be encouraged to run going forward.
Watu wa Machakos mumepata gavana wa nguvu sana sana sana, na gavana mchapakazi kushinda wote. Hata mimi nilifikiria mimi ndio mchapakazi huko Homa Bay. Kutembea hapa Machakos nimeona gavana Wavinya ametushindia huko mbali, anafanya kazi ya nguvu sana.
Kwa ahadi zao za kuleta mabadiliko halisi, magavana hao wanasema wamejipanga kuboresha mazingira ya kuwashawishi jamii katika kaunti wanazozisimamia. Ruth Mutinda, Runinga ya Citizen.